Haleluya. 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 Hiyo ni heri ya Pasaka na idumu katika mioyo yetu na familia yetu. Jambo la pili, tunapenda kutoa shukrani kwa Jugo Media kwa kuweza leo kurusha tangazo la misa takatifu ambalo limeweza kusikika live duniani kote. Tumpigie makofi ndugu na media. Kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri ya lei, hii media makao yake makuu yako Dar es Salaam pale St. Joseph, ambao wapo chini ya Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi. Kwa hiyo ni vijana ambao wanalelewa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa wametawanyika karibu kila majimbo makuu wapo kuweza kukusanya taarifa mbalimbali. Na mimi namshukuru sana Jugo Media kwa kuweza kuwa pamoja na sisi kuanzia Dominika ya Matawi yuko pamoja na sisi, Alhamisi Kuu yupo pamoja na sisi, leo yupo pamoja na sisi, na pia nakala mbalimbali ya Mlima Maria Rita amerekodi, na nakala mbalimbali ya parokia yetu ya Mtakatifu Agustino zimerekodiwa, zitasikika kila mahali kujua parokia Mkolani ikoje, inafanyaje na mambo gani yapo katika parokia hii. Basi Jugo Media tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ya kuinjilisha injili kwa kupitia television. Tuwapigie makofi tena. Nawashukuru pia si yeye tu, hata Radio Maria nimekuwa nao karibu sana. Unajua katika maisha connection ni muhimu sana. Na mimi ndugu zangu hawa nipo nao karibu kweli kweli. Sio kila mmoja anaweza kuwa na connection na watu kama hawa. Na wafahamu, nimekaa nao Dar es Salaam. Kwa hiyo nawafahamu na wanafanya kazi njema. Kwa hiyo popote napokuwepo hawatakosa kuja. Na lengo lenyewe kuinjilisha na kuitangaza parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo mtu aliyokuwa kule maeneo ya Tarime ameona Jugo Media kwa kupitia Mkolani leo wanasali hivi. Mwenyekiti wao Twairwa ameongea hivi. Katibu wao amesema vile. Na shirika la Mtakatifu Elizabeth leo wameinjilisha pale. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tuwapigie makofi kweli kweli. Kwa sababu media ni njia mojawapo ya kufikisha taarifa kwa wale ambao wanakosa nafasi ya kuja kanisani. Wengine huko vijijini huko hawajui maana ya misa, lakini kasimu kakupeluza anako, atabonyeza bonyeza hapa na misa wapi Mkolani. Kwa hiyo nawashukuru media kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi kichote hiki. Lakini mara zote mimi watu wakija hawa rafiki zangu wasipende kuacha waende, wasije wakazimia njiani. Sipendi kuacha waende, wasije wakafa njiani. Wewe uliowiwa, wewe uliotangaza neno la Mwenyezi Mungu kila mahali, huko Marekani, wapi, China, naomba tumshike mkono kidogo katika kikapu hapa, vikapu viwili. Naomba wewe uliowiwa, sio lazima wewe uliowiwa kuinjilisha injili nje, basi tuje tuchangishe kidogo tuweze kuichangia TV hii ya Jugo Media. Wimbo mzuri, naomba wanakwaya wimbwe kwa ajili ya tuchangie Jugo Media. Karibu visonzo viwili vije hapa, na kila mmoja anawiwa moyoni mwake, na kama umefufuka na kama wewe ni Pasaka, uje utoe chochote. Mungu ni mwema kila wakati. Karibu wimbo wa Pasaka mzuri, watu waamke wafurahie.
Milele. Haleluya, haleluya. Ya pili, napenda kuwapongeza kwaya iliyoinjilisha leo, tuwapigie makofi kweli kweli. Nashukuru pia kwaya Mtakatifu Agustino kwa kuwapokea vijana wangu kuimba pamoja Viwawa, nao tuwapigie makofi. Baada ya kuongea na mwalimu wao, mwalimu Masembo, vijana wangu wasibaki tu bila kuwa na mwalimu. Pale anapokuja mwalimu John Maja, basi anakuwa nao. Anapoondoka wewe uwe nao wa vijana, lakini wasipotezane, waimbe kwako wapate uzoefu. Naamini wanapata uzoefu polepole. Tuwapigie makofi kweli kweli. Namshukuru Masembo kwa kukubali hilo, kuchukua jukumu la kuwalea vijana, kuwaweka waweze kuimba vizuri. Na pale vijana wanapokuwa na kwaya yao, basi na nyinyi msikose, msishindwe kuwasapoti katika kuimba pamoja nao. Tuwapigie makofi kweli kweli. Huo ndio umoja, huo ndio mshikamano, hiyo ndio amani ya Pasaka. Tumpige Yesu makofi. Na jambo la pili, niwashukuru nyote kwa kazi njema kabisa kwa kipindi chote cha Kwaresma cha kufunga. Hakika mlifanya matendo mazuri ya huruma, hasa kukusanya sanda ya Yesu. Tulipata kiasi cha pesa cha kutosha kama milioni 1, na hizo tulirejesha kwa wale wahitaji wetu wa parokia. Na washukuru nyote mlioleta matoleo na sanda la Yesu kwa ajili ya wahitaji. Tujipigie makofi. Na hiyo imetufanya tuwasaidie vijana wetu pale shule ya Mkolani wanaopata matatizo mbalimbali ya kifamilia. Vijana zaidi ya 70 tumewasaidia pale. Na pia waamini ambao wapo katika jumuiya zetu zaidi ya 70 nao wamepata chochote leo, kwao ni amani na sherehe. Tuwapigie makofi kwa hilo. Na pia napenda kuwashukuru vijana wa Mtakatifu Paulo wa pili, John Paul II, kwa kuweza kuinjilisha hapa na masista wao. Tuwapigie makofi kweli kweli. Wameinjilisha, wametuambia leo ni sherehe ya Pasaka, tushangilie na kufurahi. Ni jambo ambalo nawashukuru masista Mtakatifu Elizabeth kwa kuweza kuinjilisha vizuri kabisa, hasa kwa vijana wetu, na wao wanatambua nini maana ya kuwa watawa. Ninaposema hivyo basi tuwapigie makofi masista wetu Mtakatifu Elizabeth. Pia napenda kuwashukuru pia masista mtakatifu wa ndugu wadogo, dada wadogo, kwa kuweza kuwa na vijana wetu utoto mtakatifu, kuwalea na kuwahimiza waishi Ukristo wao, nao tuwapigie makofi. Basi kwa namna hiyo ya pekee, ingawa ipo chini ya kapeti, masista wetu hawa wa Elizabeth, katekista wetu Sister Lucy pamoja na mwenzake, Mungu akipendeza, mwezi wa 10 tarehe 15 watafunga nadhiri hapa hapa kanisani. Tuwapigie makofi. Hapa hapa kanisani atalala, atafunga nadhiri zake mwezi wa Agosti tarehe ya 15. Tumuombe na tujiandae, ni katekista wetu na pia ni mwalimu wetu na mfundishaji wetu wa watoto wetu. Kwa hiyo tujiandae, Mkolani mwaka mzima ni sherehe. Tumsifu Yesu Kristo. Itaanza sherehe ya misa shukurani ya padre wetu, itakuja nadhiri, itakuja tena nini, sherehe Mtakatifu Agustino, sherehe nyingine. Mwaka mzima ni hakuna kuwa na huzuni, utachubuka sura yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ukikasirika muda wote, wewe sura yako itakunjamana, utakuwa kama bibi, kama babu. Baadaye nini? Kumbe tatizo ndani ya moyo. Unapokuwa na huzuni sura na moyo unakuwa na huzuni, unakunjamana. Kusali uwezi, kupenda mwenzako uwezi, unaishi maisha ya popo. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe uwe na furaha. Leo ni sherehe ya Pasaka, tuwe na nini? Kwa namna hiyo, furaha yangu mimi leo nakula Pasaka na watoto.
Watoto wote wa parokia saa 10 muwe katika parokia yangu hapa. Watoto wote saa 10 kamili mje kwenye parokia yangu hapa, tusherekee Pasaka na mimi na Yesu mfufuka pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe ukija saa 12 utakuta mlango umeshafungwa. Kuja saa ngapi? 10 kamili uwe hapa, ili tule Pasaka yetu kwa pamoja, tusherekee, basi tufurahie. Na mimi naalika, mlango utakuwa wazi, lakini hadi mwisho saa 12. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo watoto wote nawaalika mje tucheze pamoja hapa. Kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna kinywaji na kucheka na kufurahia utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwangu mimi watoto ni furaha, kwangu mimi watoto ni baraka. Lakini hamkatazi hata wazazi kuja, sababu chakula cha mtoto ni kidogo sana. Wazazi basi mje tu kwa ajili ya kushangilia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Na mwisho mwishoni kabisa, nawatakia Pasaka njema. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki na kwa rehema yake awakinge na dhambi. Mungu anatufanya kuwa wapya kwa ufufuko wa mwanawe ili tupate uzima wa milele. Tunamwomba awajalie tuzo ya milele. Baada ya kumaliza siku ya mateso ya Bwana, tunaadhimisha sherehe ya sikukuu ya Pasaka. Tunamwomba Mungu awafikishe na furaha katika sherehe ya sikukuu ile isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya. Nawatakia sherehe njema.